Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe, mtaa wa Kambarage, wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran, mtaa wa Kambarage, mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija.
Na hizo bajaji ulisema zilikuja 50. Walivunja sheria, ndio maana waliweka ukomo. Walizipa tuseme walizipa ruti wakati pale pembeni hakuna ruti. Si unanielewa? Walizipa ruti wakati hakuna ruti pale. Yeye inatakiwa ipaki, imeandikwa Japanda Nazareti. Ila unakuta inazunguka tu wi wi wi. Sasa mimi nitapakia wapi? Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku tusidanganyane kwamba ulisema tuko very straight. Naomba kwanza ile hapa, naomba niongee tu kwa, yani niwe huru. Niwe very straight kwamba wewe unasema kwamba hatuwezi kuwatoa, hatuwezi kuwatoa ndio. Kwa hiyo bajaji tukigoma, hai bajaji mpeleke mtu Ludewa leo, itoke hapo impeleke Ludewa kwa mazingira yale itaweza? Kwa hiyo tusidanganyane kwamba hatuwezi kumtoa, sio tumtoe. Tufate sheria, kila mtu awepo. Tufate sheria, kila mtu awepo. Na afanye kazi na utaka yafanye. Kwa sababu mimi nikiambiwa ni Miami Nundu, ni Miami Nundu tu. Siendi Mgodechi, siendi wapi. Nikienda huko kuna sehemu nazuiwa na unazuiwa kisheria. Mtu wa LATRA asimame atupe maelekezo yeye alivyopewa maelekezo. Tuache na kusema matamko ya mtu fulani, hapana. Turudi kwenye sheria. Tukiishi kwa matamko, hii nchi itaendeshwa kwa matamko. Kwa hiyo sisi tunachotaka twende kwa sheria. Mimi nipewe sehemu yangu ya kutembea. Nitembee nisivunje sheria. Na nikivunja sheria naadhibiwa. Je, mwenzangu aliyeandikiwa stendi mpya afu nikaenda kumkuta yuko Kipengere anaenda, sasa taulizwa, bwana umekodiwa kwenda huku. Si ndio? Haya, anarudi anapiga hai. Kwa mfano tuseme kuna kitu kingine kimeandikwa taxi bubu. Nakwambia tu kweli kuna Probox hizi zipo. Na ziko chini ya halmashauri. Wana vituo zimeandikwa taxi. Mimi hapa nina route labda natoka hapa naenda Ikonda. Zinapaki gari pale. Zinabeba abiria. Mimi kwa niko kwenye mkoa wako. Mkoa wako unatuambia mabasi yote tunatakiwa tupakilie stendi na mjini tusimpakie mtu yoyote mpaka tukapakie Ramadhani. Si ndio hivyo? Zenyewe ziko mjini zinapakia watu zaidi ya 10 na Probox hiyo watu zaidi ya 10 na inapita vituo vyote mpaka Kipengere na inatoza nauli labda 4,000. No, hakuna mtu wa kutuongelea. Si biashara huria mzee. Umeona? Lakini biashara huria imevunja sheria. Umeona? Biashara huria imevunja sheria. Kwa hiyo tusisimame tu kwenye biashara huria. Biashara huria ifuate sheria mzee. Umeona? Biashara huria ifuate sheria. Kwa mfano wewe si mkuu wa mkoa, umetolewa huko hapo. Haya, tuseme basi ni vyeo huria na mimi nakuja kuwa najiita hapa mkuu wa mkoa. Hiyo kitu haipo blaza.
Mimi sikufanyia jambo lolote.
Huwezi kufanya chochote lakini je, naweza nikatengua makauli yako?
Ndio maana kuna rais wa watatu.
Hapana. Kuna kila kitu kinafuata sheria. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa tusifanye kwamba mambo yakawa ni mengi. Twende pale tukae. Hatujamkataza mtu kusafirisha abiria. Lakini kwa kuwa mimi nimewekewa mipaka na mwenzangu kuna sheria inayomwekea mipaka. Umeona? Kuna sheria inayomwekea mipaka. Na ukishindwa kufanya hivyo, tuna watu wa TRA hapa. Wao kazi yao ni kutubeba sisi fedha. Ndio kazi sisi ni kufanya kazi, tupeleke fedha serikalini. Haya, mwenzangu ameambiwa afanye kazi na anatozwa kwa maelekezo ya sheria. Anatozwa kwa maelekezo ya sheria. Yeye anafanya kazi hii, atailipa serikali hivi. Mimi nafanya, yeye anakuja pale. Kwa mfano mimi sinaenda Ikonda. Yeye wale nani hawana, sisi tunakodisha tu mjini. Ila ukiwakuta pale wamebeba watu 12, 13. Wanaenda wapi Ikonda?
Wakati tunausa watu wa LATRA ambao wao ndio wanatupa njia tufanye kazi, alafu mkuu wa mkoa unakuja unatoa command. Sasa tuelewe yupi?
Atuambie mtu wa LATRA hana sauti kwenye usafirishaji, tujue kwamba LATRA haipo, kwamba mkuu wa mkoa ndio wewe ni mtoa njia au namna gani? Kwa sababu sisi tukikamatwa na LATRA tunapigwa faini 200,000. Je, wenzetu wa bajaji wana sheria ipi? Cha msingi sisi hapa tupewe kwanza hawa watu wa LATRA watupe ufafanuzi ili tuondokane kwenye huu msuguano. Kwa sababu mmoja anapewa limitation, mwingine anapewa 3 Mandela. Anakuwa huru. Sasa kama wewe ni mkuu wa mkoa unatoa command, wa LATRA amenyamaza kimya. Sasa kwa nini sisi tunaomba LATRA nani njia kwa LATRA? Kama wewe LATRA nani mkuu wa mkoa unakuwa unatoa command kwamba yeye njia wewe una uhuru nayo. Si hapa watupe ufafanuzi, LATRA yeye wajibu wake ni nini na anafanya nini na anatupigeje faini sisi 250,000? Ni hilo tu mheshimiwa.
Labda daladala ingekuwa inapita kuwachukua, yeye angepatia abiria kwenye kituo, wao ndio wanapita sasa kupakia wale abiria. Kwa hiyo sisi tukawa tunafikiri kama inawezekana wenzetu wakaa kwenye vituo, sisi wala hatuna shida. Lakini shida ni kubwa ambayo wao wanapita na kufanya kazi kama daladala ya kusalaliza.
Kunyenyekea siwezi, kupiga magoti siwezi, siwezi, siwezi. Ama mimi siwezi. Mimi nyeupe nyeupe. Kwamba hata kunyenyekea siwezi kunyenyekea, siwezi. Biashara ni ya kwenu. Wewe mwenyewe leseni ya kwako unaomba mwenyewe. Malipo ni ya kwako, marejesho ni ya kwako, ni wewe mwenyewe. Mimi siwezi kuingilia biashara mtu. Siwezi. Na nadhani kwamba ni vizuri tukaheshimu biashara za watu. Kwa hilo siwezi kulifanya. Na hili jambo nalizungumza, mnataka kuzungumza kikao tuzungumze. Mnamaliza kuhitimisha tunahitimisha, lakini kwamba kuja hapa kunyenyekea siwezi kunyenyekea. Kupiga goti siwezi kupiga goti. Kuondosha bajaji kwenda si wapi siwezi kuondosha. Kila jambo lina mafundisho. Ndio maana wakati ule fulani hivi kada fulani ya utumishi waligoma. Ikabidi maelekezo yatoke vyombo vya ulinzi ajili hizo kada.
Niliwajibu kwamba sisi kwa sheria za LATRA haturegulate nauli upande wa bajaji na bodaboda. Sisi tunaregulate kwenye vyombo vya umma kwa maana ya daladala na mabasi. Kwa hiyo basi niseme kwamba